Hello, good people. Have you seen what Save a Life is doing? We are indeed saving lives, transforming lives, Kenya nzima. And I want to use this case, one case, to show you what we are doing.
Hizi vitu saa zingine zinakaa ni kama nasikia kujikuna, nikijikuna inafura ndani, saa zingine inatoa jipu, inalipuka, inatoa usaha.
That's a highlight and clips of Elijah before the surgery. And I want to give you an overview tukiwa pale hospitali. And Elijah alikuwa na tension sana. This Elijah.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa
Uko ready for surgery?
I'm ready.
Uko ready? Again, we had a good time to talk with the doctor.
Our management options are multifocal, the mainstay being surgery. Like for this case, we are going to do a staged surgical excision. It means that we are going to remove parts of the keloids. We are starting with the left side, then we wait for healing, then we go on to do the right side after 4 weeks. So post-surgery, there are other adjunctive measures we take to reduce the rate of recurrence, which is the injection of steroids, post-operative radiotherapy, and compression bandages after the procedure. This has been shown to reduce the risk of the keloids recurring.
Nakumbuka this was at night, tulala pale hospitali, and the following day naenda kutembelea Koome with my friends Teacher Wanjiku, Disagu and Sleepy David na JB Masanduku, tulikuwa pale na Elijah was very happy after the surgery, and this is after the surgery.
Kula ilikuwa hata nisingekula sababu nilikuwa na ile nafikiria mambo mingi sana. Sasa nilikuwa na ile panic mpaka nilikuwa naona kama nikiingia sitatoka, lakini Mungu ni mkubwa, niliingia tu kuyumba yumba kuyumba yumba mpaka nikajipata ndani.
Tukatoka pale hospitali nikamrudisha kule nyumbani, na vile tulifika pale ghetto Bombolulu slum, walikuwa wanakuja wanamhug, wanamsalimia, wanaambia, "Daktari, Save a Life, thank you."
Mi la kwangu nitasema Mungu awabariki sana, maanake si mambo ya kawaida, si watu wengi wanaweza kusupport mpaka umaliziwe magonjwa yako yote.
Sisi tunashukuru upande wa marafiki, sababu mwenzangu tunaona sahii amekuwa afadhali kidogo. Pia tunashukuru Save Life na wale walioshiriki kwa mchango wenu, hiyo Mungu awabariki sana.
Mimi ni mkaaji wa Mombasa. Ninashukuru sana kumuona Koome akiwa hivi alivyo, sababu ni jirani yangu. Hivyo vitu vilikuwa vinamsumbua sana, tukiangalia vyenye alikuwa anaishi. Sasa ni kushukuru tu na kuambia ni asanti kwa support yenu, kwa sababu tukimwangalia saa hii yuko sawa, ameenda na akarudi.